Altar.
Of solutions.
Mimi nilikuja hapa nikihitaji nyota ya biashara. Nikakupigia simu ukaniambia niingie kwa madhabahu, nikaingia kwa madhabahu, nikarudi nikachukua nyota ya maajabu Pastor.
Aha.
Nilianza biashara na 3,000.
Ulianza biashara na 3,000.
3,000.
Aha.
Saa hii niko kwa 20,000 saa hii.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Ambia mwenye wivu jinyonge. Jinyonge saa hii, sio kesho, saa hii. Ulianza na biashara na pesa ngapi?
3,000 tena hata ilikuwa 3,000 juu nilikuwa na 3,000 ukaniambia niingie kwa madhabahu kwanza.
Oh, ukatoa ile 3,000 tena.
Nikatoa kwa madhabahu 200,000.
Aha.
Nikasema tu Mungu nipitia kwa hii 200 juu nimepewa na mwanaume 3,000.
Aha.
Nitatoa hii 3,000 kweli? Ataniuliza biashara iko wapi? Nikatoa tu 200. Nikarudi na 700 na 7,000 kwa mara ya pili.
Aha.
Saa hii niko kwa 20,000, madeni ziko nje. Yaani watu wanachukua vitu wakidhani watanizamisha. Ndio naendelea kuchukua biashara nikiongeza nikiongeza.
Yaani wanafikiria ni unaanguka, kumbe ndio unaongezeka.
Wanaongeza.
Mwanangu, ende ufanye biashara, nyota ya biashara ikufuate mpaka wasikie vibaya.
Amen. Amen.
Wajinyonge, wameze misumari moto.
Amen. Amen. Ya pili, nilikuwa na kuku nimenunua December last year, December.
Aha. Aha.
Nikalea kuku 15 vifaranga, hazitegi, zinakufa.
Faranga. Aha.
Nikasema hapa hapana. Nikaleta kwa madhabahu kifaranga mmoja.
Ehe.
Saa hii zote zinalalia, nikaleta hapo.
Ukaleta hapa. Hapa.
Saa hii zimelalia zimeugua zote, pastor.
Zote.
Zingine
Sasa leo umefunga kuku wengi.
saa hii ziko mpaka zingine zinataga.
Asikuwa zinataka.
Zikuwa zinataga mpaka nauliza Mungu, kwani mimi siwezi kuwa na kuku?
Ninaomba leo upate matibabu yako na ukae na uhakika.
Amen.
Uwe na uhakika na matibabu yako. Uamini matibabu yako ya kutetea, ya kupigania.
Amen. Ya tatu, kalamu.
Ehe. Wewe endelea mami, hata kama watasikia wivu, wewe endelea.
Nikakuja ukanipea kalamu, nikamwambia ulinipea kalamu moja.
Ehe.
Nikapelekea standard 8.
Eh.
Nikasema pastor anapita anapea watoto. Tena nipe ingine, niko na watoto wawili.
Oh, ile siku nilikuwa napeana kalamu hapa.
Kalamu.
Okay.
Nikapelekea hao watoto wote.
Hata leo nitapeana nikiinguta hapa.
Ule mwenye ulianzia alikuwa anashika 28 15.
Ehe. Eh.
Saa hii namba 8.
Eh. Aliyekuwa anashika namba 15.
20. Saa hii namba 8.
We.
Amekwamia na nataka atoke hiyo 8.
Mamisi umebarikiwa. Mungu amemtoa namba 15 akamleta namba 9.
Amen. Amen.
Sasa nakupea namba 1.
Amen. Na hii mkono mzuri pastor.
Hiyo.
Amen. Pastor ya pili.
Ya nne.
Ya nne.
Eh.
Mzee wangu alikuwa mbaya, alikuwa mbaya mbaya.
Eh. Alikuwa nini? Namna gani?
Nimekuwa nauliza, huyu ni mbavu yangu kweli?
Eh.
Siku hizi, pastor, hiyo nyumba ni yangu na yeye.
Eh. Kaya. Ati nini?
Ulikuwa unasema nyinyi mmependana na Mama Christine. Hata mimi nasema sinipendane na wangu.
Eh. Eh.
Kwa nini wao wanapendana tu na mimi sipendani? Kwa nini?
Alafu anaweza akabadilisha mpaka nyumba ikawa na upendo.
Siku hizi anabadi ilikuanga tu ukitoka unaenda wapi? Hao watoto wanabaki na nani?
So kitambo ilikuwa ni kama paka hapana.
Kaa hapo ule watoto.
Eh.
Saa hii naenda biashara, naambia tu Mungu asante.
Uliza jirani unataka nini hapa? Unataka nini?
Mambo mazuri. Kujenga tu ndio imekwama pasi.
Nyumba tu, nyumba tu peke yake.
Nyumba tu.
Nyumba peke yake. Enda ujenge hiyo.
Peke yake.
Hiyo enda ujenge.
Amen.
Enda ujenge nyumba ya nzuri, sio nyumba mbaya.
Amen. Kwa mzee.
Enda ujenge hata wewe, enda ujenge. Iliyokuwa ikuanguke. Ni mwezi wa 9.
Amen, pastor. Kwa hii madhabahu nimeona mambo na bado nataka nione mengi.
Sasa kaa hapo usiende. Mungu aendelee kukubariki.
Amen.
Unaona vile anakuitia.
Amen.
Unajua anakuitia.
Mbeleke. Yaani anaona ninakupatia hivi alafu anaiba kutoka hapa.
Na mimi tu mzee tangu nioleke nimeshida shida tu.
Yaani unajiuliza kwa nini hao wanapendana?
Akirudi tu ni vikwazo. Sasa lini tutakaa na amani?
Nimeomba, kuna mtu anajiuliza hilo swali hapa. Hauna amani nyumbani.
Hakuna.
Nakupa amani hapa leo. Hapa. Amani iwe nawe, iwe nawe, iwe nawe. Subiri. Yaani ukaanza biashara na shilingi ngapi?
Alinipatia 3,000.
Halafu sasa imefika elfu ngapi?
Saa hii tuko kwa 20 na zingine ziko ile karibu 20.
20,000 na kupea iongezeke mamilioni.
Amen. Amen.
Mamilioni ya pesa, maelfu ya pesa.
Amen.
Ikiwa ratili hata uwe tajiri.
Amen.
Ufanikiwe. Kuna mtu anataka hapa, wacha wivu bwana. Wacha wivu wewe. Unaangalia kwa mwingine anaangalia hivi anasema